Kwa jina naitwa Abdul Hashim Mpuga, ni mtumishi wa serikali na nilikuwa napenda kushukuru kwa ongezeko la mshahara asilimia 23.3 imetunufaisha kwa sisi watu wa kima cha chini, maana hilo ongezeko limetufanya tuongeze baadhi ya mahitaji na maisha kutusaidia kwa hali fulani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Majina naitwa Victor Valentini, ni mtumishi wa umma na ni mfanyakazi wa serikali kama nilivyosema. Ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi aliyofanya ya kutuongezea mshahara wa asilimia 23. Mimi binafsi kama mtumishi miongoni mwa watumishi wanaopata mshahara wa kima cha chini, niseme dhahiri nashuhudia mabadiliko chanya dhidi ya ongezeko la asilimia 23 katika maisha yangu. Kwa sasa ninao uwezo wa kwenda sokoni na uwezo wa kununua bidhaa zaidi ya zile ambazo nilikuwa nikizinunua hata kabla ya mshahara wa nyongeza wa asilimia 23. Nilikuwa najaribu kufanya mahesabu yangu binafsi wakati nimekaa, niligundua katika mshahara wangu uliongezeka asilimia 22. Nikirejelea na tamko la Waziri Mkuu wakati akiwa na viongozi mbalimbali akielezea hiyo dhana ya ongezeko la mshahara wa asilimia 23, niligundua kwamba mimi niko miongoni mwa wale watumishi wanaopata mshahara wa kima cha chini, na kweli asilimia 22 ambayo nimeisema nilivyofanya mahesabu kwangu kwa kweli imeleta madhara makubwa. Mwanzoni nilikuwa siwezi kumudu moja mbili tatu, naweza nisitaje hivyo vitu, lakini kwa sasa nashuhudia watumishi wa mishahara ya kima cha juu na sisi wa mishahara ya kima cha chini, sote tunaenda sokoni tunanunua bidhaa zile zile na zote ziko kwenye bei ile ile, lakini mimi kwangu naweza nikashuhudia kwamba ninao uwezo sasa, ununuzi na uwezo wa kununua kwangu umeongezeka baada ya madhara ya asilimia ile 22 ambayo sio 23 kweli, lakini kwangu ni asilimia 22. Na kama serikali ilivyosema inaendelea kurekebisha na kubadilisha maslahi ya watumishi, mimi nafurahi sana na naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Rafael Fabian Ngonyani, nafanyia kazi katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ikungi. Mshahara niliokuwa napokea na jinsi nilivyokuwa nimekopa, lakini pamoja na kuongezeka ile asilimia 23 imenisaidia tena pia na uwezo tena wa kukopa na pia na uwezo wa kufanya jambo lingine lolote katika ile asilimia 23.
Kwa majina naitwa Salumu Ibrahim Kanyungu. Mimi ni mtumishi wa umma, tena mtumishi mwenye kipato cha chini. Mshahara wangu.
Ili mtufikishie ujumbe wetu sisi watumishi wa mkoa wa Mbeya kwa umma wa Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, tangu kuingia madarakani mwezi Machi 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amejipambanua kama rafiki na mfariji mkubwa sana kwa watumishi wa umma na wafanyakazi nchini. Lakini kuthibitisha hilo, ni nani asiyefahamu kama Rais Samia Suluhu Hassan ameondosha mzigo mkubwa sana kwa watumishi wa umma ambao walikuwa na deni la bodi ya mkopo ambalo deni hilo lilikuwa halilipiki kwa haraka na kuchukua muda mrefu. Mama Samia akiwa kwenye sherehe za Mei Mosi mwaka jana 2021 alitangaza kufuta penalty na retention ambayo ilipelekea ahueni kubwa, na sasa deni linalipika na wengi tumelimaliza.
Lengo la mama kwa watumishi ni kuleta hamasa kwa watumishi kwa kuwapa kipaumbele wale wenye viwango vidogo zaidi vya mshahara. Kama watumishi tulifuatilia kwa karibu ufafanuzi wa serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tumeelewa dhamira thabiti ya Rais Samia na serikali yake, hasa ukizingatia Samia alipokea nchi ikiwa kwenye janga kubwa La Uviko 19, ambapo dunia nzima uchumi ulishuka na kuzorota vibaya. Lakini pia uchumi umeshuka zaidi kipindi mataifa ya Urusi na Ukraine yanapigana vita isiyojulikana inaisha lini. Kama nchi ni lazima tuwe na tahadhari na kuhami uchumi wetu kwa kulinda kile kidogo tulichonacho.